Na Wakenya wa dini mbalimbali wakiongozwa na wazee wa kaya wamewashauri Wakenya kuishi kwa uwiano na kueneza amani humu nchini. Viongozi kadhaa wa kidini kutoka maeneo tofauti wakiwahutubia wanahabari katika kongamano la siku 2 huko Watamu, Kilifi, wamesema kuwa kila Mkenya ana haki ya kuabudu kwa mujibu wa katiba.
See, I'm not Somali, Somalia. Wajir. Twice. That what he said. After coming to Wajir, stay for
Bali ni makosa katika Uislamu. Umeona mwanadamu mwenzako anadhulumiwa, wewe inakubidi utoe ushahidi, hata kama yule aliyemdhulumu ni Muislamu na huyu mwingine ni Mkristo. Mkristo ana haki, lazima wewe Muislamu utoe ushahidi kwamba huyu amedhulumiwa. Hii yote ni kuweka usawa katika ubinadamu.
Tunaangalia hakika vile tutasaidiana kama umoja. Imefika pahali ya kwamba hata moski ikijengwa karibu na kanisa hakuna mambo ambayo itaharibika. Tuko na ile uhusiano na tumesema ya kwamba tutakaa kwa uhusiano.
Tukae na amani, tuangalie dini zote, tukae na undugu na tufanye kazi pamoja, kwa sababu Kenya ni nyumba letu.
For the peaceful coexistence, we are really impressed. They had some misunderstanding, but luckily after the intervention of Haki Africa through the consortium, it is well done, it is completed. Now people actually, we have a committee on interfaith and which is actually discussing the upcoming situations in the county.